Njoo, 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 njoo.
Wauni balala, wauni demeje, wauni utacha ndala. Ni aje? Oa dogo. 40 namba hapa nimefika, yona? Kwanza mdogo wangu sijali from Jamaica. Namaliza kama chizi. Asa akapata kavuta tu na kavuta kwa magazabu hadi jinsi ninavyoona nimepata mchumba leo naweza nikafaidi leo. Yaani mchumba kwanza nimekuja ngapi?
Wewe tuenda. Wewe.
Usijali dogo. Ulinzi umefika mdogo wangu usi. Inakuwaje mchumba? Bora unakuja magetoni unajua kabisa wauni wamepoa. Unajua kabisa wauni wako single, wanalala peke yao kama baiskeli. Wewe unakuja unaingia. Kivipi? Unaenda kama nani?
Afu usifanye msela, afu sigara hata kwa hujawasha, umesikia wewe?
Ah, kumbe sijawasha.
Sogea hapa.
Shika.
Sogea hapa. Begi langu liko wapi? Oya, nipe begi langu niondoke. Chapu basi, sina muda wa kupoteza hapa.
Kumbe pesa nyeupe zina roho mbaya. Mimi kajua nimeopoa. Eh?
Oya, nipe begi langu niondoke.
Usikalete sufuria na mwiko. Raja, Raja.
Oya, mimi na roho mbaya.
Nakubali weka tena. Safi. Leta kamba, leta kamba. Leta kamba.
Afu je na roho mbaya, je nitakutafuna wewe. Yanazungumza.
Unaona unavyoniangusha? Unaona unavyoniangusha napata hasira.
Wewe mtoto wewe. Wewe mimi na roho mbaya ujue.
Raja mtekenye, mtekenye Raja. Mtekenye.
Oya, niacheni niondoke.
Tulikwambia si wauni, si wauni.
Rudi tena.
Eh?
Ah, nyinyi au ujue mimi na roho mbaya.
Roho mbaya gani bwana? Acha tukuteke. Utarudia tena kuja? Eh?
Oya, nimepata begi langu. Nipeni hela zangu.
Ameondoka, ameondoka. Njoo muuni wangu. Muuni, oi, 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 oi. Umeona tulivyokazibua?
Tumekazibua.
Noma.
Noma.
Sasa hujanikubali bado nilivyokashika hivi labda kwanza nikakambia tule. Mimi kameniuzi.
Ah, kamenipiga.
Umesikia? 45 hapa mimi ni kwanza nilivyokuja hivi kwanza kakajua kweli jambazi. Kumbe natetemeka. Kumbe naogopa.
Sigara yenyewe hata hujawasha, alafu na oi oi oi.
Nilisahau sasa.
Utafinywa.
Kurupuka.
Na vinywa wapi dogo uone ile komfuni leo yacheza kwanza nifanya huha. Kama kimbi.
Wewe umemwotea yule ana njaa pale ajala, umemwotea kumpiga kabali unajiona master. Kumbe mshamba.
Ah, kwa hiyo unikubali na maana.
Mimi sikukubali bado.
Unanipinga.
Mimi bado sikukubali.
Ah, dogo kweli heshima imeanza kushuka ni.
Kwanza sikia mimi.
Bombo ka
Wa mwanangu, mimi tangia hizi hela mimi nilivyoziokota mpaka leo sijui zipo wapi, sijawahi kuziona. Unajua? Afu kwa hiyo mimi nataka tugawane, kila mtu afe na chake.
Mbona mapema tena nani ameanza kukudanganya?
Sio mapema nishaanza kushtuka, yani kila mtu afe na chake.
Ah ah. Sawa, wewe una miaka mingapi? Miaka bado, chukua karanga tu hizi kidogo uendelee kula, swala la hela naendelea kukushikia usijali. Si nikwambia kabisa naitwa Bank Reserve.
Benki sefu wapi wewe unipe mimi karanga mahela yote yale, unipe karanga 200.
Chukua dogo, nikubali. Oi oi, brigedia janja.
Lakini mimi karanga nachukua, hela yangu mwangu unanipa.
Jeshi. Bado nakutunzia dogo.
Wasema nakutunzia alafu uende kuonga mademu.
Nakuwekea. Hakuna.
Wewe haya.
Umeanza kuwa unikubali sasa, umeanza kuwa mzembe wa moyo mdogo wangu, wakati mimi nakulea humu ndani na kutengeneza uwe brigedia, uwe jambaz, uwe noma.
Wewe ongea ukimaliza, lakini hela yangu mimi nataka.
Yeah. Nani? Wewe nani?
Baby, nifungulie mimi, mbona mmenifungia nje?
Ah, my love.
Wewe neng'eneka.
Nini?
Watakuwa wale wale wamerudi. Wewe sasa neng'eneka ukaingia kwenye mtego.
Ah, sio
Mtu hujui nani anakuja kukushawishi.
shemeji yako dogo huyo.
Nenda.
Ah, mama.
Nenda.
Nifungulie mimi, naogopa usiku saa hizi.
Sinaona yeye mwenyewe anaogopa.
Utajijua mwenyewe, nenda.
Kausha bana, unataka mimi nilale peke yangu kama baisikeli. Nakuja mama.
Nenda.
Njoo nifungulie jamani.
Wewe anakuja wewe. Sasa nini si uende? Nenda.
Dogo, mara mwisho umezimia lini? Una utani na mimi?
Kafungue mlango unaitwa.
Taratibu siseme.
Huyo. Fungua wewe.
Tazingwana.
Uoga tu, wazima lioga.
Mbona mmenifungia mlango nje?
Ah, pole mama. Msi. Ah, Fatuma ulivyoniacha nikapata Mwarabu. Ji, aha. Kana wivu na wewe utapata katoto kenzio, usijali. Njoo msi. Ulienda wapi? Mbona sikuelewi mama sasa hivi? Yaani unajua na leo ilitokea vita hapa nyumbani.
He? Wamekuja tena majambazi?
Sasa kwa kuwa si noma, tuna binduki yetu ile ambayo ipo chaji na mdogo wangu tukawaadhibu.
Wameingia mpaka ndani?
Mpaka ndani.
Hawajafanya kitu chochote?
Sasa wanatuweza dogo, wanatuweza.
Hamna anayetuweza hata mmoja, wote.
Kwa hiyo mmewafanyaje?
Tunafanyaje vipi? Wamezimia ndo wameenda kulazwa, imekuja ambulance hapa.
Mimi nataka kujua.
Imeandikwa 9991.
Ambulance.
Mimi nataka kujua mmewafanyaje?
Kipigo, wewe unauliza maswali gani? Kwani hauoni kama si tumekaa kama wanajeshi mabregedia? Nikiweka hivi kofia huoni kama nikiweka hivi kofia huoni kama nakaa 45 sifuri namba?
Hamna anayetuweza.
Kabisa.
40 sifuri namba.
Walikuwa wangapi?
Alikuwa mmoja tu amekuja na sketi yake hapa tukamwadhibu.
Na mimi nataka kujua mmemfanyaje.
Oya.
Amna, kawaida tu unajua, yani asumbue, yani kipigo fulani baridi.
Mimi nishaona maneno yashakuwa mengi, utajua mwenyewe. Mimi kesho ninaenda zangu shule, nitakulala.
Kula karanga mdogo wangu hizo.
Hela yangu.
Twende basi tukapumzike ndani.
Ah, baby sikia. Mimi kuna kitu nataka niongee na wewe.
Sasa mazungumzo si ndani mama.
Baby, hivi kweli unanipenda?
Yaani umeniuliza swali zuri kiasi kwamba yani ulishasikia mtu amesema nimekuvulia kofia? Ndio hii hapa nimekuvulia kofia tena from Jamaica. You know? Yeah, nakupenda baby.
Lakini mimi hapa nachotaka kukuambia ni kwamba kama kweli unanipenda, unaweza ukanihudumia na maana mimi kila ninachokitaka, si ndio?
Ndiyo, mimi nakuhudumia kila kitu mama, yani kama ukitaka kitu chochote kile ambacho kinahusiana na hela zangu, mimi nakuhudumia, hela ipo, wala usipate wasiwasi.
Yaani mimi ni mtoto wa kike, mambo ni mengi. Ila mimi nataka kujua kipato chako, maana sioni hata ukifanya kazi, ila tu nakuona ukiwa umelewa na uendi kazini. Yaani ni mtu tu unatumia na hufanyi kazi yoyote.
Unajua mjini kila mtu ana kazi yake. Mimi nafanya kazi ya kutafuta kazi. Yaani natafuta kazi mpaka napata hela, mpaka napata malipo. You know? Kwa hiyo usijali baby.
Lakini baby, mimi kama mpenzi wako unanipenda kweli kabisa kutoka moyoni mwako. Ina maana wanasemaga hivi, siri ya mume aijuae mke wake, si ndio?
Ya mama.
Ehe, na mimi
Kumbe na we ni nani? Nani wanaitwaje? Waenga. Muenga eh?
Sasa kama siri ya mume aijuae mke wake, mimi nachotaka yani kwamba yani siri zako unaniambia na mimi naona tu unaongea na ndugu zako, ila mimi unishirikishi chochote, mimi najisikia vibaya.
Mimi kuna kasehemu tu Mungu amenijalia hizi siku mbili hizi ndo amenijalia kasehemu ka kuzichukua hela na kutumia. Yaani Mungu tu mwenyewe ameamua tu, yani Mungu imefika zake asubuhi akasema ngoja huyu kijana nimpe kasehemu ka kuchota hela. Kwa hiyo huwa anachota tu kidogo nazitumia. Unafikiri basi hata na siri ya maana basi, yani kama tu ubuyu hapo unaukosa mama. Hata sina historia ya siri za hela zangu.
Asa baby, lakini naamini kesho na sasa hivi nikuache, maana naona umelewa, una uwezo kuniambia umechoka. Lakini nahisi asubuhi tukiwahi kuamka utaniambia, si eti?
Mimi nimelewa.
Ah, wewe ni hujalewa.
Mimi nimelewa. Toka nje, nenda nje.
Baby, kwa hiyo umeamua kunifukuza, mimi nitaka nilie.
Kameshtuka hapo, uende nje wapi mama? Mambo, uende nje wapi nilale kama baisikeli ya twende. Fatuma ulivyoniacha.
Wenyewe mbona mmekaa kishamba kishamba, hamna hata hela, ni mmecheki mvopauka pauka. Mimi na bla zangu tuna hela, dunia nzima tuna hela sisi. Ngoja nionyeshe, muona hela hizi? Nyie mnazo? Muona hela nyie mnazo hizi?
Ah,
Madam.
ana hela.
Madam ana hela.
Nani kanita?
Mimi hapa.
Kuna nini?
Ana hela.
Ana hela? Umetolea hizo pesa?
Za kwangu kwani vipi?
Hem, leta, leta.
Za nini wewe kwani?
Leta hizo hela nione.
Sikia, ujue wewe mimi nina hela na bla zangu tuna hela chafu. Yaani wewe sisi tunaweza tukakulipa mshahara mara mbili. Kwanza mwalimu unaonekana una njaa njaa. Ukanywa hata soda.
Wewe, sikiliza. Naenda kukuandikia barua uende ukalete wazazi wako sasa hivi hapo. Umeelewa? Twende, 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 twende. Jinga sana wewe.
Hivi hizi mbanga zinazoendelea wanangu, nyie mnaelewa au mnanionaje?
Mwenyewe sielewi dadi yani.
Sasa usichoelewa nini hapo?
Afu we kipala, mbona utucholeshi? Nini kilichotokea mle ndani?
Dadi kule ndani hakufai, hakueleweki, hakuingiliki, wala kule kuna tisha, mimi nawaambia. Hakufai kabisa yani.
Hakufai kivipi sasa?
Yaani ndio maana hata Deko mwenyewe alikuwa anasema kachoka, ana halali ya kuchoka mule ndani.
Oya, usitucholeshe basi.
Hakueleweki.
Wewe weka ramani nzima hapa tuelewe. Au na wewe umeingia mle ndani umepewa marundo umetukataa?
Oya kule hakufai, kule hakufai dadi, mimi sina kwambia.
Hakufai kuna nini?
Walikutolea bunduki nini?
Hata ingekuwa bunduki mwanangu. Vitu vya ajabu ajabu, ndio maana nikaa nauliza wale watu wenye akili timamu au ni machizi wale?
Oya we, oya we. Usichanganye ujue. Nenda moja kwa moja kwenye pointi. Nini kinachoendelea mle ndani?
Oya dadi, mule ndani wanatekenya wale, wanatekenya wale. Ah, wale jamani hawafai kabisa yani.
Ah, ndo maana alikuja anachechemea.
Hawaeleweki.
Kwa hiyo mle ndani yani pamoja na mawoshu yako nini, tukiachana na kwamba wanachuma wanapiga tena ngumi.
Sio hivyo dadi, yaani wanatekenya hivi kabisa hivi. Mimi sina kwambia. Yaani mimi nakwambia mule ndani wale ni machizi, sio watu mule ndani. Mimi sina kupanga.
Mwamba mwambao.
Sasa yani wanatekenya ni wanatekenya ni ile utekenye ucheke au wanatekenyaje?
Eh!
Oya we, oya we, oya wanangu, silence, silence. Mimi always nawaambieni, hivi vipala vinafakisha mchongo, hivi vipala vinafakisha mchongo mazee. Si mnaona sasa unatuletea mwamba chuma chuma ameenda kufakisha tena. Yaani wanamtekenya kwenye makwapa mwamba. Oya.
Mara 10 ya Deko.
Dadi, Vitu kama hivi sio vya kugombana. Mistake zipo, watu wanakosea. Kwa swala la sasa hivi ni kukaa chini kumpa nafasi nyingine. Akiharibu sasa hivi ndio hapo tutamshughulikia hata sisi. Ila tumpe nafasi nyingine ya mwisho.
Hiyo ndo point mwanangu. Sema nini dadi? Nipe nafasi ya mwisho mwanangu, kwa sababu gani? Jana mimi nilikuwa sijajipanga. Alafu nilikuwa sijui naenda kwenye watu wa aina gani. Sijui umeelewa. Lakini safari hii hapa hii siwezi kuangusha mwanangu, mimi nakupanga. Vitu vidogo tu.
Oya silence, silence. Oya wanangwe, wanangwe. Yale malundo mjue. Na tunavyochelewa hivi kuyachukua malundo yetu wale wanayatumia.
Kabisa dadi.
Wameshanunua chuma, afu wanatembea na malundo yetu kwenye begi wanangu. Oya, oya. Hii hapa last chance mwanangu. Hii hapa last chance. Yaani ukituzingua wewe ukifakisha umchongo.
Hizo hapo. Hizo hapo dadi, usiwaze wala nini, mimi nakupanga.
Ukifakisha umchongo wewe. Mimi nalala na wewe mbele. Sasa hivi sicheki na kima.
Haina noma. Wewe usiwaze dadi, usiwaze. Mimi nakwambiaje kwa sababu deko uko kule. Oh, tunaburuza begi, tunachukua tunakuja nalo ile hapa, tunafanya mambo yetu, tunatafuta kazi nyingine. Haina haja kupoteza muda.
Usije ukafelisha.
Hamna, siwezi kuangusha.
Mi yangu macho hapa.
Kwa hiyo support au?
Haya.
Oya silence, silence. Mimi nafikiri tushaelewana. Tunakutana eneo la tukio kama kawaida.
Haina noma.
Oya.
Fresh.
Baridi hapo dadi.
Kwanza nashukuru sana kwa kuitikia wito. Nimekuita hapa ili unisaidie kama mzazi. Huyu mtoto amekutwa na pesa nyingi sana. Sijui zimetoka wapi. Nimekuta anatambia wenzake kule.
Mwalimu, unaweza kaendelea.
Tunakusikiliza.
Mzazi, mimi nilikuwa naomba unisikilize tafadhali. Kama mzazi nimekuita ili ujue anayofanya mtoto wako hapa shuleni. Nimekuta anaringishia wenzake pesa kule afu ni nyingi sana. Hizo pesa zote kazitolea wapi?
Ah, dogo. Kumbe kama mwalimu nako kama maskini. Vita kufa maskini hivi. You know? Kwanza dogo nakukubali dogo, umeniunganishia. Tena keupe dogo mjanja unajifanya unatamba na hela kumbe ndio unataka uniunganishie teacher. Mambo.
Naomba ujiheshimu. Hii ni mara ya mwisho naongea. Yaani kuwa na heshima. Tumeelewana? Nimekuita hapa kama mzazi tuje tuweke mambo ya mtoto sawa. Lakini naye
Sawa kama mzazi, lakini mzazi mwenye hela unakosa bahati, shauri yako.
kumbe nawe hamnazo eh?
Umesikia? Umempa hela kula mwalimu wako? Tena sio mwalimu wako, shemeji yako.
Shemeji nimempa hela.
Wewe mjanja unaniunganisha kimbinu na kuelewa. Si unajua si ndio watu wale wa namba huyu huyu.
Yaani hili swala sio dogo. Inatakiwa nimpeleke wewe tena, unatakiwa kwenda kwa afisa elimu wewe na mzazi wako. Kwa sababu wewe, hebu jiheshimu sawa eh? Tumeelewana? Nimekuita hapo sio ukaja kunivunjia heshima mbele ya mtoto wako. Yaani wote akili zote wewe.
Umesikia wanakuwaga wagumu hivi. Sio muda tunaondoka naye.
Hey. Ni nini hiki? Sikiliza. Yaani nimeshakuvumilia, nimechoka. Naomba uchanganye mariga zako uondoke. Barua itakufuata nyumbani.
Je?
Toka.
Upo tayari kuacha kibunda cha mjomba Ensam?
Kwanza sikiliza. Pesa za mwana hizi hapa. Shika. Shika. Ah, naomba mwende. Changanyeni miguu yenu. Nendeni. Tokeni.
Twenzetu.
Hataki hela eti.
Na shule anakuja kama kawaida.
Ah. Dunia imeisha. Mzazi, mtoto. Tufya kwa. Ah ah. Hey.
Sasa kuna watu hamna aibu duniani jamani. Haya, wewe naye hapa kwenu. Mbona umeng'ang'ania sana? Una wazazi wewe? Wazazi wako hawakuulizii?
Jamani, hivi mimi si nilikuwa tunafagia. Kwani kuna ubaya?
Hebu wewe naye koma bwana. Wifi wifi, nani wifi yako? Wewe hujui kukataliwa wewe. Wenzio wanakujaga na kuondoka, wanakuja na kuondoka. Wewe umeng'ang'ania kwenu.
Mimi nimeona tu nifagie kwa sababu nimeona ni pachafu.
Aibu naona mimi. Haya.
Au hivi naomba kufagia.
Yaani unanishurutisha tena kwangu.
Afu wewe usichukulie baridi kufagia hapa, nitakuzingua. Mimi sio mchumba ujue.
Kakaangu okota okota.
Kausha, kausha, pita hivi mwanangu. Sogea basi, unasogea usogei.
Yaani nakwambia hivi, naenda
Tembea, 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 siongei na madem mimi. Unaniletea pigo za warembo, nitakuzingua wewe.
Umesikia sasa kuna ile moja ile ambayo unacheza hivi cheke tu, cheke tu, cheke tu.
Cheke tu, cheke tu.
Unaipata hiyo?
Eh, naipata.
Sasa kuna ile nyingine inaitwa ya kufanya hivi. Unaijua ile? Safi. Kumbe linajua kucheza. Hapo, hapo. Let's go. Twende sasa kuna ile moja Fatuma ulivoniacha nikapata Mwarabu. Twende.
Fatuma ulivyoniacha nikapata.
Fatuma.
Ndugu zangu mpo kumbe. Karibu, karibu sana. Karibu geti pale.
Sina wasemesha jamani, kumbe mpo ndugu zangu.
Shikamoo.
Marahaba, za hapa za kushinda.
Nzuri.
Sasa baby, hapa ndo nyumbani na hawa ndo ndugu zangu.
Sasa hivi.
Salama. Ah, Raja.
Shikamoo.
Marahaba.
Shuhudia maajabu Raja.
Nayaona maajabu.
Unaona? Kumbe noma.
Sasa mbona mmekosa adabu? Nimekuja na mgeni. Baby, karibu sana.
Sasa kamesema baby.
Ndugu zangu wanapenda utani ya wazoe tu. Jisikie huko nyumbani kwangu.
Baby, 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 baby.
Kumbe baby care.
Baby au baby face.
Au baby Gloria. You know?
Baby, baby.
Kwanza jinsi ninavyokubali piga kwanza kimtu.
Ah.
Kwa hiyo mimi naongea, nimemleta mgeni wangu alafu mnafanya ustaarabu ambao sio. Mna tabia gani?
Sisi ndo tunamkaribisha. Karibu mgeni.
Karibu mgeni.
Sema mgeni.
Yaani sio karibu mgeni, semeni karibu shemeji.
Ah, si shemeji yake nani? Kanaanza kutubembeleza taratibu.
Eti karibu shemeji. Mimi naweza kusema hivyo?
Shemeji gani?
Sema wewe.
Uwezi. Mimi niseme?
Karibisha shemeji yako.
Mtu mwenyewe amekuja ameonekana ana hata hela ya bia.
Achana nao mpenzi. Wanapenda utani hao ndugu zangu. Usipowazoea hawa, wanapenda utani sana. Kwa hiyo wazoee kaka yangu mkubwa, huyu mdogo wetu wa mwisho. Kwa hiyo jisikie huru. Kwangu ni kwako. Sawa mpenzi? Wala hata wasikupe shida.
Sawa.
Nakuja mpenzi.
Vinadanganyana eti kuwa na amani.
Eti kwake, kwake.
Umesikia? Kamati ya roho mbaya oi.
Oi.
Kamati ya roho mbaya oi.
Mbona shemeji yako?
Shemeji mwenyewe anatamia amepauka. Oa sana. Toa tano bro. Eti yani amekuja kwa oni afa anaita sasa ngoja nakuja. Kamati ya roho mbaya oi.
Oi.
Yes. Oa Raja. Kama tulivyoongea tunamfanya kama yule wa jana.
Poa.
Kama kawaida yetu Raja. Ush, wanangu jemeje, wanangu mbaga, ush.
Sila, sila, sila.
Wanangu chima, wanangu jemeje, wanangu ush, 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 ush.
Sila. Osh, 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 osh.
You know?
Tulia.
Tuna playlist. Sema tuna playlist.
Tuna playlist.
Inakuaje mjomba? Kakonyengo, kakonyengo, muda huu wa kuchukua ush, ush.
Osh.
Muda wa mazaga, muda wa mazaga, mteja kaja geto, mteja.
Oya mshamba.
Wadingi, vipi?
Ujaje kwenye maeneo ya watu.
Ah, sema umesikia ana kiswaswadu. Ah, leo tumekosa mteja. Angalia mfuko.
Kwa vipi?
Oa tulia mjomba, mimi uone mjomba unanipa hasira niongeze bia.
Hi? Anakukazia eti.
Unakaza.
Au tuchukue bunduki yetu ya kuchaji.
Kwa dada yako kwambiaje? Dada yako asikwambia kitu basi msikize dada yako basi wewe vipi rafiki yangu?
Hakuna mjomba, tuna misimamo na kazi yetu mjomba.
Oya, tulia.
Sasa usimamie.
Heshimu kazi ya watu ndani kwa watu.
Tulia mjomba, tulia, tulia mjomba, tulia.
Dogo, chukua viela upande huo.
Sasa misimamo yako sikusimamia kweli rafiki yangu.
Ah, ina maana mjomba atawasapuana dogo na kiswaswadu. Ah!
Au tukatupe.
Haya. Oa shemeji, ina maana sasa una hatamia shemeji, sasa unazingua shemeji sasa. Fungua gari iko wapi?
Ana gari, gari alitoa wapi?
Gari gani?
Oa, angalia upande huo Saraja sasa tupate hela.
Unamwona ana hela.
Ana.
Achana naye, ana hela, achana naye, mpe kisosadu chake.
Mbona korofi nyinyi vipi nyinyi?
Ai, vipi hichi mimi namuunga mama Ashura anasababisha.
Au ako kasosadu Wategee tu alamu mle ndani.
Oa mjomba, tulia. Akija demu wako.
Mbona mkorofi rafiki yangu wewe?
Ush, ush, ush.
Tula. Ush.
Naomba simu yangu basi.
Oh, mjomba. Ah, sister. Tumempenda shemeji, tumemkubali, unajua je? Tumemkubali. Kwanza umesikia?
Au tumtie humu.
Wapi? Ah, sasa hizi kausha tumfanye tunamkubali.
Alafu wewe.
Kashaanza naye.
Vipi mpenzi, uko sawa?
Yuko sawa?
Iko sawa, iko sawa.
Uko sawa kabisa.
Sana, yuko sawa.
Nikwambia familia yangu haina shida, wacheshi hao.
Afu anaonekana kama kalegea.
Sana. Anaonekana kama Ashura.
Na kazi ngumu.
Wewe!
Msikie na dada yako.
Kweni na adabu. Kwa mpenzi uko sawa lakini?
Iko sawa.
Kwa hiyo vipi, twende tukapumzike ndani?
Twende twende twende.
Sawa, twende.
Sikia. Simu yangu naomba.
Sasa simu yako tena. Mbona siwaelewi? Simu yako iko wapi?
Simu. Nimekaa hapa. Sioni lakini hapa hapa.
Jamani baby, mimi naweza nikaa na simu yako jamani.
Jamani, si mmesema mnaenda ndani?
Twende ndani, twende twende.
Mnatuharibia starehe zetu. Nendani ndani.
Afu nitakuweka kwenye Marlboro wewe na mbichwa wako.
Si shemeji, si tumemkubali. Ana noma familia.
Bonge la shemeji.
Yaani mngemkubali msingemkubali ndio shemeji yenu, na hapa kuanzia leo ni kwake. Kila mtu na utawala wake.
Ah. Alaipi shemeji.
Shemeji yenyewe hana hata gari.
Twende.
Shemeji kaja kachoka.
Oi, tunakukubali shemeji. Oi. Oi, umesia. Hapo. Let's go.
Atakoma.
Kamejua wauni kweli, kumbe tulikuwa tunatetemeka kama mwanajeshi. Lazima ufanye kazi za ndani, lazima. Ah, tumepata kutosha vyombo. Changamka mjomba, mimi umeniuzi.
Yaani unavyoambiwa osha vyombo, osha vyombo.
Osha vyombo.
Na ukimaliza hapo kuna nguo zangu inabidi ufue. Cheki anavyokuangalia ni kama ana ugomvi na wewe.
Ah, unaniangalia kilomba, muni nikachukue panga. Osha vyombo.
Osha vyombo usituangalie.
Changamka mjomba, changamka, maji haya hapa unasuuza ili wauni tuendelee kula bila kuosha vyombo.
Na ukimaliza hapo upike. Mimi na njaa maana najisikia njaa mimi.
Mdogo wangu ana njaa. Osha mjomba, ni changamka, osha. Namna hiyo. Kumbe kana adabu. Ah, ukitoka hapo utuone tupo nje hapa kuna kazi nyingine, sawa? Kumbe kamefundishwa kwao kanaishi. Oh, yuko wapi? Amekimbia, yuko. Ah, kumbe yupo bwana. Tukajua kazi zako hujamaliza umeondoka. Ah. Kanafua sasa hizi unafikisha kwenye kwapa, unafikisha huku pembeni ili zipendeze, sawa?
Ila mimi nina kidonda hiki hapa.
Kidonda nini fua? Kwani hicho kidonda kitakufanya ufe?
Sabuni
Wewe wapi wewe?
Fua nguo zitakate hizo.
Fua mjomba, tunakukubali fua.
Fua hapo.
Fatuma, kwanza hapo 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 hapo. Let's go.
Lakini kwa nini mnakuwa wakorofi hivi?
Fatuma.
Mungu wangu. Baby, ni nini kinaendelea hapa?
Hamna, wameniambia niwasaidie kupunguza punguza hizo.
Hebu acha. Wewe ndio umemwambia afue?
Umesikia?
Ah, usinishike, wewe ndio umemwambia afue.
Ah, ngoja sister, eti tunamsaidia analeta dharau. Kumbe kana kuchiti. Haya mjomba, Ashura ndo nani kwenye simu? Simu yake si ndo tulichukua jana ili tuthibitishe, je, ana upendo wa kweli kutoka mbinguni?
Ashura ndo nani?
Ana upendo wa kweli kutoka moyoni.
Ashura ni nani? Mbona kama mnamsingizia?
Ndo demu wake huku, mwingine Mwajuma, mwingine Paulina. Aka kamjumba kauni.
Hadi Paulina.
Kwanza skati salama, ngoja nikakate kofi. Ndo tunaendelea na kesi. Nasoma kesi kama ifuatavyo. Huko sikiliza. Naisoma kesi kama ifuatavyo. Kifungu namba 240 kuchiti inasema, yeye sasa anasema huyu mjomba Madevu anasema, baby unakuja saa ngapi? Afu Ashura sasa anasema nakuja usijali my love. Ah, tule usije ukazimia usisome wewe.
Usije ukalia.
Je, mchizi sasa, mchizi Madevu akasema baby umeshafika? Mchumba akasema ndio, niko ndani kwake. Ina maana huyu alikuwa yuko unaanza kulia, kumbe kana wivu. Umeona? Akasema hapo hapo sasa akawa ameshaingia ndani getoni. Akasemaje jamaa, vipi umefurahishwa na show? Demu akasema sana. Ah! Kumbe jamaa amemchini. Umejichanganya.
Kwa mimi siku zote nakuona kama unanichiti, nakwambia unanichiti.
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli.
Leta ugomvi.
Nitakuua, umenichiti mimi.
Osh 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 zinapigwa.
Niamini, sio kweli.
Nimekuvumilia wewe unaela kumbe unanichiti.
Sio kweli, niamini.
Umenichiti umenitenda alafu
Ngoja. Osh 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 osh.
toka nyumbani kwetu.
Toka.
Unanifanyia hivyo lakini kosa langu mimi ni kukupenda, kwa unanifanyia hivyo? Nakuleta kwa ndugu zangu uje unifanyie mimi. Toka kwetu.
Ngoja.
Toka nyumbani kwetu.
Nimesahau meseji za Adija. Ngoja, hapo bado hujaongeza spidi ya misimamo. Adija akasemaje?
Oya.
Naomba 200,000.
Naomba simu yangu.
Amenipiga.